Mwijaku,
Naam.
Mpigie Harmonize.
wewe si wa Harmonize wewe.
Ndio niko nampigia hapa.
Ulikuwa unampigia.
Yes.
Nataka michango yao hapa.
Nao vijana wauni wanasikia, watapokea simu hao.
Harmonize si alikuwa anakagua gorofa lako juzi?
Niko naye hapa.
Mheshimiwa Waziri, lile sio gorofa, ni ngazi za kuwekea matenki. Lile sehemu ya Mungu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ananionea wivu, mimi ndio influencer wa kwanza kujenga gorofa la bilioni 1.3. Mimi na familia yangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutachangia shilingi 100,000. Alice the Cute.
Sasa wewe mpigie Harmonize aseme hela.
Ndio nampigia hapa. Usiniangushe, bismillahirrahmanirrahim.
Wakati huo mimi namtafuta Marioo.
Unafuatilia PTVTanzania.
Wasafi tunamtumia kutuconnect na serikali, mtu wa protocol Wasafi anaitwa Spencer Lamek.
Ndio.
Tunataka mchango wake kabla tujasikia Lukuga Diamond Platnumz ataungurumaje, yeye anasemaje? Mtu wa protocol Spencer Lamek, hem tuambie baba.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati Simba la Masimba na tafakari nini cha kufanya, mimi binafsi kama mdau wa michezo nitachangia shilingi milioni 1, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Safi.
Ngoja ngoja, Baba Levo amesema nini?
Naam.
Mbona mimi sijamsikia huyo?
Amesema ana milioni ya kwake binafsi nje ya Wasafi, nje ya Diamond Platnumz.
Ngoja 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 ngoja. Mwalimu wake yuko hapa, nitamwaibisha. Nitamwambia ataje maksi za chini.
Umeona haya mambo Spencer, watu wanakujua una.
Mwambie aseme, amuogope mwalimu wake hapa.
Hebu maliza hiyo milioni 11.
Sema tena, mwalimu wako yuko hapa nakusikia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, hii ni ahadi yangu binafsi kwa kauli.
Ehe, ya taasisi yako.
Hii ni ahadi yangu binafsi kwa kama nilivyosema, naomba niongeze mpaka milioni 2.
Lakini Baba Levo, wewe si unatoka Wasafi?
Mimi Wasafi.
Mkurugenzi namba yake si unayo?
Apokeagi simu zake wewe.
Alikiba amechangia.
Nimemuinua mimi mfalme.
Tunataka Diamond michango yake, mpigie sasa hivi.
Baba Levo achaga sifa.
Nimeshapewa maelekezo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mwijaku,
Naam.
Mpigie Harmonize.
wewe si wa Harmonize wewe.
Ndio niko nampigia hapa.
Ulikuwa unampigia.
Yes.
Nataka michango yao hapa.
Nao vijana wauni wanasikia, watapokea simu hao.
Harmonize si alikuwa anakagua gorofa lako juzi?
Niko naye hapa.
Mheshimiwa Waziri, lile sio gorofa, ni ngazi za kuwekea matenki. Lile sehemu ya Mungu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ananionea wivu, mimi ndio influencer wa kwanza kujenga gorofa la bilioni 1.3. Mimi na familia yangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutachangia shilingi 100,000. Alice the Cute. Ni uwezo wangu, nimetoka kwenye ujenzi, mnivumilie.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Yote endelea.
Ndio.
Nione mwanao kwa maana mimi unioni.
Ndio.
Niko na auto garage hapa.
Sawa sawa.
Asante Mheshimiwa Waziri, kwa jina naitwa Rashid Haruna Nzoa, ni mkurugenzi wa Nzoa Auto Garage. Ni gereji pekee ambayo inafanya kazi Tanzania nzima. Sisi kama Nzoa Auto Garage tutatoa offer ya service kwa wachezaji wote wa timu ya taifa, lakini pia tutachangia shilingi 500,000. Asante.
No, vizuri.
Thank you.
Andika kabisa yale yote, andika yote.
Makofi. Chombo kina tatizo mheshimiwa, tunakuja hapa service.
Nimepokea maelekezo kutoka kwa Diamond Platnumz Lukuga.
Ndio.
Yuko nje ya nchi kwa ajili ya performance. Lakini sisi tuna sherehe maalum pia kwa ajili ya kuchangia kama Wasafi. Kwa hiyo tukipata nafasi utaiona live kupitia Wasafi FM, Wasafi TV na Wasafi Media.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, Lukuga ataunguruma.
Haya, asante. Hamna shida. Nakuaminia.
Mpigie sasa Harmonize.
Niko nampigia Harmonize hapa.
Hapokeagi.
Anapokeaga ya kwako ndio apokelewi. Mimi hadi sasa hivi naongoza 3 bila mfalme milioni 20 Kings Music.
Alikiba ni wetu wote.
Sio wa kwako, hujawahi kuwa kwake.
King Kiba ni wa mfalme wa kwetu wote. Sasa wewe mpigie Harmonize aseme hela.
Ndio nampigia hapa. Usiniangushe, bismillahirrahmanirrahim.
Wakati huo mimi namtafuta Marioo.
Haya, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mwakilishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi,
Wizara ya Mambo ya Ndani.
Wizara ya Mambo ya Ndani,
Meza yao iko wapi jamani?
Mambo ya Nje,
Baba Levo wako karibu hapo, Baba Levo mcheki huyo kulia kwako hapo.
Wizara ya Mambo ya Nje,
Karibu.
JKT na Ulinzi,
JKT.
Kilimo, Maendeleo ya Jamii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, tutatoa milioni 5.
Makofi kabisa kwake.
Makofi mengi sana.
Bado tunapokea mikono. Nimeona kuna kamanda, makamanda wa brass band, mnataka kutoa chochote?
Hii hapo, ule pale mkono, ule pale.
Acha, acheni, acheni. Acheni.
Haya, tumalize, tumalize, tuna zoezi jingine la kunadi jezi.
Niko huku Baba Levo usije, niko huku. Karibu, karibu sana.
Maliza, maliza, tuna kunadi jezi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeelekezwa na Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kwamba wizara itatoa milioni 8.
Ndio. Sawa.
Makofi kabisa kwake.
Ehe, kutoka Mererani.
Asante sana.
Nimekuja kugundua tuko live, wanagoma kupokea simu.
Ehe, katibu mkuu tumekamilisha.
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa naleta mzigo unaofuata. Kuna ahadi sasa ya wizara yenye tukio.
Ahadi ya
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ndiyo mwenyeji wa tukio hili la leo, naye kuna ahadi. Nimeongea na mtunza fedha hapa wa wizara, amewasiliana na taasisi zote. Ahadi ya wizara na taasisi zake ni shilingi za Kitanzania milioni 100.
Thank you. Thank you.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Ndio nakwenda.
kwa ahadi za kutoka humu ukumbini hapo tutakuwa tumekamilisha. Tunakushukuru sana, na sasa tunakuomba kabla hujateremka, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo kuna burudani zile unazozipenda. Cha kwanza tuna surprise kutoka Lindi ya Misso Misondo, habari ya mjini.
ndio
Lakini ya pili, King Kiba yuko ndani ya ukumbi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kazi nzito utashusha pumzi kwa burudani nzuri ambazo naamini zitakata kiu. Lakini hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa nimkabidhi Mheshimiwa Waziri aongoze zoezi la kunadi jezi. Tuna jezi za wachezaji waliocheza mwaka 1980 katika AFCON ya kwanza. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Michezo oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Michezo oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunaenda kwenye zoezi la kuwaenzi wachezaji wetu wa miaka mingi ambao wamechezea timu ya taifa na walitumia jezi za taifa. Sasa nataka tuuze zile jezi, tuwe tayari kuzinunua jezi hizo ikiwa ni alama ya kuwaenzi. Na wachezaji hawa wamekubali fedha itakayopatikana kwenye biashara jezi hiyo iingie kwenye michango yetu. Karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wachezaji ambao walitupeleka AFCON kwa mara ya kwanza tumewapa heshima kutengeneza hizi jezi na kuweka majina yao. Lengo ni kuendelea kuwaenzi na kufanya mnada kupitia heshima ambayo wametupa. Hivyo tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu utuongozee zoezi hili la mnada. Tutachukua jezi moja baada ya nyingine na watu watakuwa wananyosha mikono. Katibu mkuu hapa na akisaidiana kina Baba Levo ndio watakuwa wanaendesha mnada.
Unafuatilia PTVTanzania.